Hiyo choo nimekuta ina milioni 22, lakini pesa zikuonekana zilipoenda. Kipindi cha Chadema tumepeleka kesi mpaka TAKUKURU. Aliyekuwa anaongoza halmashauri waliokula hiyo hela ni Chadema, alikuwa mwenyekiti wa halmashauri, mbunge alikuwa Chadema, diwani alikuwa Chadema. Choo ya zahanati kuweza kujengwa kwa hela ambazo zimetoka serikali kuu, rais akiwa marehemu Magufuli. Nilipoingia, kabla hata sijaomba udiwani, zahanati mnayoiona pale, nyumba ya mganga, nimechangia mabati 50. Nyumba ya mganga mnayoiona pale nimechangia mabati 50. Hao Chadema walikuwa wapi hawajachangia? Nimekuja zahanati hii ilikuwa haieleweki, nimepambana nayo mpaka leo zahanati angalau imeanza kutoa matibabu. Ndugu zangu wana CCM, tuko kazini na tutapambana. Juzi tulikuwa kwenye mkutano, kuna mtu akanyanyuka akasema hivi, zahanati haina umeme. Nikasema hiyo zahanati ni saizi yangu, mlikuwepo mkuwepo? Siku ambayo mtu aliuliza kwamba zahanati haina umeme, mlikuwepo mkuwepo? Nikawaambia zahanati hiyo sihitaji kuipeleka halmashauri au kutafuta hela. Nilituma fundi akaja, umeme ukavutwa ukaingizwa, zahanati kwa sasa ina umeme. Sasa cha kushangaza, huyu aliyesema kwamba zahanati haina umeme yuko kwenye bodi ya zahanati, ile bodi ya afya yumo. Baada ya kusikia ameomba umeme, amekimbia ameenda kuchukua fomu Chadema kwamba yeye ndiye atakuwa anasemea Kebweye. Mimi ninapofanya mikutano, ninafanya mikutano ya ndani ya kijiji cha Kebweye bila kubagua mtu yoyote. Mwananchi wa Kebweye, ninapofanya kazi siwezi kuita wanachama kwa ajili ya maendeleo au kusikiliza nilichofanya ndani ya Kebweye. Naitisha mkutano wa kijiji na vitongoji vyake, tunapanga mikakati namna ya kuendesha Kebweye. Sasa kama yeye alizani kwamba kuniomba kwamba hamna umeme nikampa kwamba hiyo atapata tiketi ya kuingia kuwa mwenyekiti sijui wa kitongoji, amekwama. Chama cha Mapinduzi kiko makini sana. Wana Kebweye, tulialika mkutano tukakalia kwenye shule mpya, watu walikuja wachache, wengine wapo wanazuia watu kutokuja kwenye mikutano. Lakini jambo letu lilikuwa moja. Mkutano tulikuwa na nia njema ya kuandaa eneo la kujenga sekondari, na vile vile niliambia Nyakonga waandae eneo tena la sekondari, na nikawaambia kwamba nimeshaomba hela za kujenga sekondari kuanzia chini mpaka juu bila mwananchi kuchangia. Nikawaita kwenye mikutano na nikawaambia atakayepata eneo la kujenga sekondari ndio tutakayowajengea. Hamkuja, wengine mkazuiliwa na wale watu ambao hawapendi maendeleo. Tukaitisha mkutano wa Saiga, kama mnakumbuka. Tulipoitisha mkutano wa Saiga, mulikuja watu wengi sana.
Tukawa tumeongea na tukaelewana, lakini kuna watu wengine ambaye hawatakii maendeleo kijiji cha Kebweye wakaenda kutangaza kwamba mheshimiwa diwani ameanza kuita mikutano ya Saiga, anaturudisha kwenye Saiga. Hao ni wachawi na washindwe katika jina la Yesu Kristo. Na mimi nawaambia wana Kebweye, sina chuki na mtu yoyote, ila atakayeleta chuki ndani ya maeneo ya Kebweye kuzuia Kebweye isipate maendeleo, hatutakubaliana naye. Labda apate chuki zake za kwenda kufanyia sehemu nyingine, lakini sio kuumiza wana Kebweye. Wana Kebweye mlikuwa kisiwani, mlikuwa hamna barabara, mlikuwa hamna daraja. Kipindi cha Chadema, ushahidi ni nyie. Daraja la kwenda Kemakorere lilitengewa fedha, daraja hili lilitengewa fedha, lakini fedha hazikuonekana. Mafundi walijenga, wakalalamika wanalala Kebweye, hawakuwahi kulipwa. Uongozi ulikuwa wa Chadema ndani ya kata, mwenyekiti wa halmashauri na mbunge alikuwa Chadema. 27 kura kupigwa, Chama cha Mapinduzi, tuna imani tutachukua vijiji vyote, vitongoji vyote na wajumbe wote. Kitakachobaki, viongozi mliokaa hapo, ni kazi, sio mchezo, kwa ajili ya kutumikia wananchi. Na nina imani kazi ambayo sasa mnaenda kufanya itakuwa mfano ndani ya kata ya Nyakonga. Ndugu zangu, mara ya kwanza tumekaa hapa Kebweye kwenye mkutano, wazo la kujenga shule ya msingi kule juu, mimi ndio nililitoa. Na baada ya kutoa wazo hilo la kujenga shule ya msingi, mlikubaliana na mimi, na ninawashukuru wananchi, mumejenga madarasa 4 na ofisi. Kwa kazi mliofanya kwa muda mfupi mkanionyesha bidii yenu, nimeshawaletea milioni 68,200,000 kwa ajili wa umaliziaji yale madarasa ambayo yako kule juu. Leo hii tumepanga Kebweye kila kijiji kupata sekondari. Mtu anawaambia kwamba yeye akiwa madarakani ataleta sekondari. Ataileta kutoka wapi? Kata ya Nyarero, kijiji cha Nyankongo kina sekondari. Kijiji cha Kemakorere kina sekondari. Kijiji kile cha Soronata kina sekondari. Si mnazijua? Leo hii kwa nini sisi kuwapa wazo la kupambana kwangu wajumbe wa serikali, ninawaomba, tunaenda kupiga kura tarehe 27. Rais mpigie kura zote za ndio. Mkisha nikabidhi hii timu, nataka kuonyesha mfano na mtauona. Na mtauona huo mfano. Sitaki mzembe kazini, nataka wachapakazi. Mtu mzembe kazini simtaki mimi. Hii timu mkisha nipa hii, mtaipa maelekezo na mtashuhudia wenyewe na mtaona. Hii timu ni mafiga matatu. Kama sisi tulivyo mafiga matatu, diwani, mbunge, rais, wajumbe wa serikali ya vijiji, vitongoji, mwenyekiti wa kijiji, mafiga matatu, tunakuja tunaunganisha na kwetu, kazi inaenda. Kwa hiyo ndugu zangu, Kuja mtu mwingine kupiga hapa kampeni atawadanganya. Hivyo kazi tunayohitaji ni ya umoja, sio ya marumbano.
Na Baki Africa Motel ni hoteli nzuri yenye huduma zote kikiwemo chakula cha asili. Inapatikana wilaya ya Butiama, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Kabla ya kufika stendi kuu ya mabasi ya Bweri. Kwa mawasiliano tupigie kwa namba za simu 0684 32 80 26. Wote mnakaribishwa na Baki Africa Motel. Leaders Pre and Primary School iliyoko kata ya Raranya wilayani Rorya mkoa wa Mara inakutangazia ewe mzazi mlezi nafasi za masomo kwa mwaka 2025 kwa madarasa ya awali nafasi chache, pamoja na madarasa ya kuhamia darasa la kwanza hadi darasa la saba. Shule ni ya kutwa na bweni. Mlete mwanao apate elimu bora, maadili mazuri ya kimungu, kukuza vipaji, sanaa na ujuzi. Kwa mawasiliano piga simu namba 0759 12 26 49 au 0689 16 65 79 au 0784 27 82 90. Ikumbukwe shule imekuwa ikifanya vizuri kitaaluma mkoa wa Mara na Tanzania kwa ujumla. Wote mnakaribishwa.